Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kwa kualika tena kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani. Ikiwa hii leo tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kusimikwa kwake Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga. Adhimisho hili la misa takatifu linaongozwa naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, katika zoezi zima la kumsimika Askofu Mkuu Nyaisonga na kukualika kwa moyo mkunjufu katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya timu nzima kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakukaribisha kwa mkunjufu katika sadaka hii ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Napenda kumkaribisha msimamizi wa kitume wa Jimbo Kuu Teule la Mbeya ili aweze kuomba tamko la Jimbo Kuu Teule la Mbeya kuwa jimbo kuu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo, tunayo.
Na isomwe.
Francisco, mtumishi wa watumishi wa Mungu kwa kumbukumbu ya daima, katika jambo ambalo linatutegemea sisi tuliokabidhiwa uangalizi wa kundi lote la Bwana, tunajitahidi kuhakikisha daima kuwa kuna matunzo ili kundi lote la Kristu lifikie kupata faida nyingi za wokovu. Kwa sababu hiyo, tunaharakisha kuiweka vizuri miundo ya kanisa ili yaliyoahidiwa yakamilishwe vizuri zaidi. Kwa hiyo, baada ya kutafakari kwa makini jambo hili muhimu, kutokana pia na ushauri wa Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa, ambao nao wamelijadili na kulipitisha, tukitegemezwa na madaraka yetu ya kitume, tunaamua na kuweka wazi yafuatayo. Tunaunda kanda ya kanisa ya Mbeya na kukipandisha kiti cha kiaskofu cha Mbeya kuwa na hadhi ya metropolitana. Tunakipa kiti hicho haki zote kama viti vingine vya metropolitana kadiri ya sheria za kanisa. Metropolitana mpya ya kanisa la Mbeya inaundwa na kiti chenyewe cha Mbeya kikiwa na jimbo la Iringa ambalo mpaka sasa lilikuwa chini ya metropolitana ya kanisa la Songea, na jimbo la Sumbawanga ambalo kuanzia sasa tunaliondoa kisheria kutoka metropolitana ya Tabora. Kwa hayo yote kama tulivyoyaweka hapo juu, tunamteua na kumtuma Mheshimiwa Askofu Mkuu Marek Solczyński, balozi wa kipapa nchini Tanzania, aweze kutekeleza iwapo ni lazima, na kumpa pia mamlaka mtu mwingine mwenye hadhi aweze kumwakilisha kutekeleza hayo. Huyo naye atampa jukumu la kutekeleza yote na kutuma taarifa ya utekelezaji wa hayo yote kwa Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa mapema iwezekanavyo. Chochote kinyume cha hayo kwa vyote hakina nguvu ya kuzuia. Imetolewa Roma kwenye kaburi la Mtakatifu Petro tarehe 21 Disemba mwaka 2018, mwaka wa 6 wa upapa wetu.
Kwa utukufu na sifa ya Mwenyezi Mungu, kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, na watakatifu Petro na Paulo mitume, na Mtakatifu Antoni wa Padua, mlinzi wa kanisa kuu la jimbo hili, tunatamka kwamba Jimbo Katoliki la Mbeya ni jimbo kuu.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Katoliki Mtakatifu anaomba umsimike Mhashamu Askofu Gervas Yohanes Mwasikwabhila Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu Jipya la Mbeya.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo tunayo.
Na isomwe.
Francisco, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa heshima ndugu yetu Gervasi Yohanes Mwasikwabhila Nyaisonga, mpaka sasa askofu wa Mpanda, anayepelekwa kuwa askofu mkuu wa Metropolitana mpya ya Mbeya, kwako salamu na baraka ya kitume. Kwa kuwa tunalisimamia kanisa zima, imekuwa kawaida kufanya mabadiliko tukiwa na dhamiri safi, kwa sababu mang'amuzi yetu sasa inaelekea kiti cha Mbeya ambacho katika siku hii ya leo kwa hati yetu iitwayo Quantum Est Situm tumekipandisha na kukipa hadhi ya kuwa kanisa la Metropolitana, na tunafanya haraka kukipa mchungaji anayefaa. Basi tunaamua wewe ndugu mheshimiwa unaweza kuchukua utumishi huo, kwani wewe unazo karama na pia uwezo wa utendaji. Tena una mang'amuzi ya kichungaji ambayo kamwe siyo ya hali ya chini. Kwa hiyo tukizingatia ushauri wa Kongregasio ya uenezaji wa Injili kwa mataifa, kwa mamlaka yetu ya kitume tunakuondolea majukumu ya kanisa la Mpanda na tunakuweka sasa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa Metropolitana ya Mbeya. Tunakutwika mamlaka na haki zote kadiri ya sheria za kanisa zinazohusiana na madaraka hayo yako mapya. Aidha, tunataka makleri na Wakristo wote wa jumuiya ya hapo ambao sasa unakabidhiwa kuwaongoza wayajue matashi yetu haya. Hao wote tunawahimiza kwa mapendo wakupokee wewe kama mchungaji wao halali na mlinzi wao katika mambo ya kiroho, wakiungana nawe kwa upendo mkubwa kadiri wanavyoweza. Hatimaye, mheshimiwa ndugu, tunakuasa katika Bwana, tafakari kwa uzito majukumu yako ambayo leo tunakukabidhi tukiwa na imani kubwa nawe, ili utumishi huo unaoanza uweze kuutekeleza vyema kichungaji na uzae kwa nguvu matunda kwa ajili ya Kristo. Imetolewa Roma kwenye kaburi la Mtakatifu Petro tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka 2018, mwaka wa 6 wa upapa wetu Francisco Papa.
Kwa utukufu na sifa ya Mwenyezi Mungu, kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu mama wa Mungu na Mtakatifu Petro na Paulo mitume na Mtakatifu Antoni wa Padua mlinzi wa kanisa kuu la Jimbo Kuu la Mbeya, tunamweka ndugu yetu Askofu Gervas Yohanes Mwasikabila Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya.
Sasa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya atakalishwa rasmi kwenye kiti cha kiaskofu cha jimbo na kupewa fimbo ya kichungaji. Kwa tendo hilo anasimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya.
Sasa tunaendelea na ibada ya adhimisho la misa takatifu, na sasa ni utukufu. Karibuni.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka. Uwazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate wote kuelewa vema kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha.
Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Neno la Bwana.
Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele, ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa, na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. E Bwana utuokoe, utuokoe twakusihi. E Bwana utufanikishe twakusihi, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabariki wote nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, Bwana ndiye aliye Mungu, aliye Mungu, naye ndiye alotupa, aliyetupa nuru.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristu, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Neno la Bwana.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Neno la Bwana.
Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunawaombea viongozi wa kanisa lako, yaani Baba Mtakatifu wetu Francisco, maaskofu wote, mapadre na mashemasi. Uwape imani thabiti kama ulivyowaimarisha mitume wako. Uwajalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili waliongoze vema kanisa lako, e Bwana.
Tunakuomba e Bwana, umuimarishe mchungaji wetu mkuu wa jimbo letu kuu la Mbeya, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, aweze kuliongoza vema jimbo letu kwa nguvu ya neema yako, ili kuliimarisha kundi alilokabidhiwa leo, e Bwana. Tunawaombea ndugu zetu marehemu, kwa namna ya pekee maaskofu wote marehemu, hasa Askofu Anton Van Oschot, askofu wa kwanza wa jimbo, Askofu James Dominic Sangu na Askofu Evaristo Marcus Chengula IMC walioliongoza jimbo letu. Kristo mfufuka awape pumziko la milele, e Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako, ili wote wanaoliungama jina lako na kubatizwa waifikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako.
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri, mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Antoni wa Padua, watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na watumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Gervas Nyaisonga, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme wako, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambayo kwa njia yake unatujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Sasa sasa
Tunakuomba utujalie sakramenti ya Pasaka tuliyoipokea idumu katika mioyo yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kuwajalia mema ya ukombozi na kuwafanya wana wa ufufuko wa mwanaye pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Naye aliyewajalia zawadi ya uhuru wa kudumu, awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kiadilifu hapa duniani. Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa katika viwanja vya Sokoine hapa jijini Mbeya, tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya kusimikwa kwake Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga. Adhimisho la misa takatifu ambalo limeongozwa naye kwa mara ya kwanza kabisa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na mara baada ya zoezi la kumsimika Askofu Nyaisonga, basi yeye mwenyewe Askofu Msimikwa aliendelea na adhimisho hili la misa takatifu. Kwa kuaga kutoka katika viwanja hivi vya Sokoine, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya timu nzima, kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia. Tumsifu Yesu Kristo.